Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni G24 Swahili na hii ni breaking news ambayo imetufikia muda si mrefu kutokea Bukoba, ambapo unaambiwa basi la kampuni ya Fikosh linalofanya safari zake kati ya Mwanza na Karagwe limepata ajali mchana wa leo mjini Bukoba katika mlima wa Nyangoye kata ya Hamgembe, ambapo kwa mujibu wa taarifa za awali unaambiwa kuna vifo na majeruhi. Kwa taarifa za awali, abiria wanne wamefariki dunia huku watu wengine takriban 36 wakijeruhiwa baada ya basi la kampuni hiyo la Fikosh lenye namba za usajili za T 710 BKB lililokuwa likitokea jijini Mwanza kuelekea kwenye stendi kuu ya mabasi ya mji wa Bukoba kupata ajali na kupinduka kwenye eneo la mteremko wa Nyangoye. Taarifa zaidi kuhusiana na ajali hii zitakujia kupitia hapa G24 Swahili. Tazama, hii ni video kutoka eneo la tukio.
Sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea.
Watu wameisha. Watu wameisha. Sasa watu wataondoka na mikoba. Mikoba ibaki. Watu wataondoka na mikoba ya watu.
Yes.
Sasa chezeni na mikoba hiyo. Na Mungu. Yaani na maana watu wametoka. Bado wameng'ang'ania gari ya nini?
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa eneo la tukio katika ajali iliyoua watu takriban wanne kwa mujibu wa taarifa za awali. Hii hapa ni G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.